Baba, tunakuja mbele zako, tunasema asante kwa wema na uaminifu wako. Asante Bwana kwa siku mpya ambayo umetupa kuliabudu, kulitukuza, kulisifu jina lako. Asante kwa sababu umetupa neema ya kuyasoma maneno yako mazuri, habari njema kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu, ili fahamu zetu, ili akili zetu zikafunguliwe, zikawekwe huru, na kama watoto wako tukaishi kuyatenda matendo makuu, kwa sababu Bwana tunajua bila kufunguliwa Bwana hatuwezi tukafika kwenye hatma ya maisha yetu. Tunakubariki kwa sababu tunajua wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu, na kama wewe hakuna na hakutakuwepo. Jina lako lihimidiwe, jina lako lipewe sifa. Asante kwa kila mtoto ambaye anasikiliza neno kwa asubuhi ya leo. Ninaomba Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, kwa udhaifu nao kuwa nao, wewe ukazidi kuliexplain, ukazidi Baba kulichambua neno katika uwezo na viwango ambavyo Bwana vitaweza kumsaidia mtu huyu Bwana akafike pale ambapo Bwana ulikusudia afike. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba tukiamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunaendelea na somo letu la kufunguliwa vifungo vya ufahamu, kufunguliwa vifungo vya ufahamu. Na awali ya yote ningependa kusema asante kwa Mungu kwa kunipa nafasi ya kutumika madhabahuni mwake asubuhi hii au wiki hii. Najua ni kwa neema tu, sio kwamba ninastahili, lakini ni neema yake ambayo imeniona kwa kipindi hiki. Namshukuru pia Baba Dr. Huruma Nkone ambaye amekuwa ni mtu wa karibu sana kwa familia yangu na kwangu, ambaye nimejifunza mengi toka kwake na amekuwa baraka katika familia yangu, na mama pia, wachungaji wasaidizi, wazee wa kanisa na uongozi kwa ujumla kwa kunipa nafasi hii. Ningependa pia kumshukuru mke wangu ambaye amekuwa mwaminifu kuniombea, kunitia moyo. Napozidi kumtumikia Mungu amekuwa karibu na mimi katika kunitia moyo. Asante sana mke wangu, Mungu akubariki. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunaendelea na ule mstari wetu ambao tumekuwa tukiusoma au tumekuwa tukisimama nao mwezi huu. Kwa hiyo theme ya mwezi huu ni kuvunjwa kwa vifungo, nira, minyororo, au tunaweza kusema unchained, unshackled, unyoked. Unchained, unshackled, unyoked. Kwamba vifungo, minyororo, kila aina ya kongwa ambayo ilikuwa limewekwa katika maisha yetu, tunamwamini Mungu kufunguliwa katika hivyo vifungo na kuwekwa huru ili tuwe huru kweli kweli. Kwa hiyo tumekuwa tukisoma kutoka Wagalatia 5:1, nao inasema, katika uungwana huo Kristo alituandikia huru, kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Tarudia. Katika uungwana huo Kristo alituandikia huru, kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya ukongwa wa utumwa. Baba, tunasema asante kwa ajili ya neno ambalo Bwana umetupa kwa ajili ya wiki, mwezi huu. Tunakushukuru kwa sababu najua Bwana kuna kitu umekusudia na kanisa lako Baba, baada ya wiki, baada ya mwezi huu, tunajua Baba tutakuwa huru. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatusumbua Bwana, tunaamini Baba katika jina lako ambalo linapita majina yote kwamba Baba tutawekwa huru, tutakombolewa, na sisi watoto wako tutaenda kuyatenda yale ambayo ni makuu na yale ambayo ulikusudia kama watoto wako tuyatende. Ni katika jina la Yesu naomba na tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunaenda kujifunza. Jana tulikuwa tunajifunza kuhusiana na nguvu ya Mungu katika kufungua au katika kuondoa vifungo vya ufahamu. Asubuhi ya leo tutaenda kuongeza hapo kwa kuongelea au kwa kuweka neno la kujizungushia mazingira ya kuwekwa huru ufahamu wetu. Jinsi ambavyo tunaweza tukatengeneza mazingira au tukajizungushia mazingira ambayo yakaendelea kutuweka huru ili tusirudi kule ambako tutafungwa lile kongwa la utumwa. Kwa hiyo jana tumekuwa tukizungumzia hayo, jinsi ya nguvu ya Mungu ya kufungua watoto wake, ya kufungua watu, ya kuwaweka huru watu, ya kukomboa fahamu zetu. Na tulisema mambo machache ambayo ningependa kuyarudia ni kwamba Hakuna mtu ambaye anaweza kujifungua yeye mwenyewe. Yaani hakuna mtu mwenye nguvu ambaye anafungwa au mwenye nguvu ya kujifungua kwa kitu ambacho yeye amefungwa kwacho. Kumbuka mpaka anafungwa ni kwamba alikuwa hana nguvu ya kupambana na yule ambaye amemfunga. Kwa hiyo hakuna jinsi ambavyo yeye anaweza kujifungua yeye mwenyewe. Kwa hiyo utahitaji mtu mwenye nguvu zaidi ya yule ambaye aliyekufunga aje kukufungua kama umefungwa. Sana sana inapokuja kwenye vifungo vya kiroho, hata maisha ya kawaida. Tunaona hata kwenye wale ambao wanafungwa vifungo wanaenda jela, wengine wanahukumiwa vifungo vya maisha. Anahitajika mtu mwenye mamlaka, anahitajika mtu mwenye nguvu ili aje awafungue. Na tunaona kama tulivyosema jana, siku ya uhuru, sherehe za uhuru, rais huwa ana mamlaka ya kufungua wale ambao wamefungwa. Kama nilivyosema, kuna mwaka ambao watu zaidi ya 80,000 walifunguliwa. Na katika watu hao 80,000, watu 61 walikuwa na vifungo vya maisha au walikuwa wamehukumiwa kufa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kuna mamlaka kwa rais, kwamba anaweza akawasamehe hata wale ambao walikuwa wamehukumiwa kufa, kwamba ana mamlaka hiyo, kwamba atafungua watu zaidi ya 8,000 ndani ya siku moja. Na hata wale ambao walikuwa wamehukumiwa kufa, yeye anaweza kusema huyu mwachieni huru, hata kufa tena, hawatauawa, hawatanyongwa, huyu mwachieni huru. Kwa hiyo rais ana mamlaka ya namna hiyo. Na tukasema kama rais au viongozi wetu wa dunia hii wana mamlaka kiasi hicho cha kumwachilia mtu huru ambaye alikuwa amehukumiwa kufa, yamkini sio sembuse, sio Mungu zaidi Mungu wetu ambaye tunamtumikia, ambaye ana mamlaka kubwa zaidi ya mamlaka zote duniani, ambaye yeye ameumba mamlaka zote zilizopo duniani na hata ile ya kuzimu, kwa sababu yeye ndo aliyemuumba shetani. Kwa Mungu wetu ana mamlaka kubwa, ana uwezo mkubwa, ana uwezo wa kutufungua. Kwa hiyo tukae tukijua kabisa Mungu wetu ana mamlaka, ana uwezo wa kutufungua, na tukubali kufunguliwa. Tulisema jana, usikubali kukaa katika hali ya kufungwa. Usizoee ufungwa. Usiwe kama yule mfungwa ambaye yeye anatamani kuwa jela wakati wote. Akitolewa jela, akipelekwa uraiani, anaona kama maisha hayaendi, anaona kama hawezi kuendana na ile hali ya uraiani. Yaani kule jela ile milo ambayo anapewa bure, kule kulala, kule maisha yale ya pale jela, yeye anaona hayo ndio sawa. Tukasema inawezekana ukakaa kwenye kifungo muda mrefu kiasi kwamba ukakizoea hicho kifungo, ukaona ndio maisha jinsi yalivyo. Tukasema hata nchi zetu za Kiafrika kuna vitu vingi ambavyo tunapambana navyo ambavyo wenzetu walishasahau, ni miaka mingi imepita na wameshasahau haya mambo yapo. Kuna magonjwa tunapambana nayo. Kuna vitu ambavyo tunapambana nayo, si madawati manini, wenzetu walishavuka huko kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo na sisi tunamwamini Mungu kuvuka huko, lakini tusikae tukaona hili jambo ni la kawaida, ni jambo la kulichukulia na kuendana nalo. Hapana. Na tunawashukuru viongozi wetu wa kitaifa ambao wanapambana kujaribu kurekebisha haya mambo, kuyaweka sawa ili sisi tufike huko ambako wenzetu wamefika, na Mungu azidi kuwatia nguvu. Kwa somo letu leo tutaendelea kwa kuzungumzia mazingira ya kuwekwa huru ufahamu. Mazingira ambayo tunatakiwa kuishi, kujizungushia ili tuendelee kuwekwa huru. Na hata kama umekombolewa usirudi tena kwenye ukongwa au kuwekwa kongwa katika shingo yako. Kwa hiyo jambo moja ambalo tunatakiwa kukubali ni kwamba sisi tumewekwa au kuna kitu hakijakaa sawa. Huwezi ukakombolewa, huwezi ukakaa maisha ya uhuru kama kwanza hujakubali kwamba kuna sehemu jambo moja au jambo lingine au mambo mawili hayajakaa sawa. Kwa kukubaliana na hali ndio msingi wa kupona. Ndio unaweza ukaanza kuponea toka hapo. Hauwezi ukapona kama hujakubaliana na hali kwamba mimi kuna sehemu sijafanya au sijakaa sawa. Mgonjwa huwa anapona baada ya kukumbuka, kujua kwamba mimi naumwa, inamkini niende hospitali, inamkini ninywe dawa. Baada ya kulitambua hilo ndo anaanza kutafuta msaada, na akishatafuta msaada hapo ndo ukombozi wake upo. Na jambo kubwa tunaloenda kusema ni kwamba tukitaka kuzizungushia mazingira ya kuwekwa huru ufahamu wetu, ni lazima tuwe watu wa kusoma neno. Na sio kusoma tu ili neno, bali tulishike neno na tuliishi neno. Kwa kama Wakristo tunatakiwa kulisoma sana neno, kuliishi neno, kulishika neno, kulitenda sawasawa na ambavyo linatuambia. Kumbuka neno sio novel.
Neno sio kitabu cha hadithi, neno sio gazeti ambayo utalisoma baada ya hapo unafunga, unasahau kwamba umesoma, unaendelea na maisha yako. Neno linatakiwa kwamba unapolisoma, unapoambiwa jambo fulani usifanye, jambo fulani fanya, wewe kama Mkristo unaanza kujirekebisha tabia, unaanza kujiweka sawa. Vile vitu ambavyo ulikuwa unavifanya kwa sababu neno limekwambia usifanye, unaanza kuviweka kando. Vile vitu ambavyo ulikuwa huvipendi kuvifanya, utamani kuvifanya, unaona kama ni vigumu, unaanza kuvikaribia karibu. Kwa nini? Neno limeshakuagiza, neno limeshakuamuru, neno limeshakuambia. Na kama wewe ni mtoto wa Mungu na ni mtii na unasikiliza Mungu anachosema, unatii lile neno ambalo limekuambia, kwa sababu aliyeleta neno alikuwa na makusudio mema juu ya maisha yako. Na kama alikuwa na makusudio mema na hili neno ambalo linaachiliwa kwako, kumbuka kwamba linaachiliwa kwa ajili ya wema na sio ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno ni menu ya maisha yetu. Tunaponunua simu huwa tunapewa kijitabu kinaelezea yale ambayo simu inaweza kufanya au jinsi ya kutumia hiyo simu. Na wakati mwingine tunapochukua simu, unachukua iPhone yako, unafurahia kuipata, unaweka kile kitabu pembeni. Kwa maana hiyo utashindwa kufanya mambo makubwa na ile simu. Kwa sababu gani? Utaishia kupiga simu, utaishia kwa YouTube, utaishia kwenye messages, utaishia WhatsApp, utaishia social media and that's it. Kuna vitu vingi ambavyo ile simu ilikuwa na uwezo wa kufanya, lakini wewe hutaweza kuvitumia. Kwa sababu gani? Hata menu kusoma. Kwa hiyo menu ni muhimu sana ili tusaidie sisi kufanya kile ambacho tunatakiwa kufanya. Hata dawa siku hizi unaponunua dawa au vifaa vingine, dawa najua siku hizi dawa ukinunua dawa pale ndani kuna kikaratasi kinakuambia jinsi ya kutumia hiyo dawa. Na wakati mwingine sisi tunatumia akili zetu, tunaanza kunywa dawa sawa sawa na ufahamu wako, sawa sawa na akili zako. Umeambiwa kunywa kidonge moja mara tatu, unakunywa vitu viwili mara tatu. Sawa, inawezekana ukaona effect ya kupona maybe kwa haraka, lakini kumbuka baada ya muda fulani mwili wako unazoea ile dawa. Alafu unaanza kukosa yani unakosa ile dawa, inaanza kukosa nguvu ya kuponya mwili wako, kwa sababu ni kwamba umeabuse ile dawa. Kwa hiyo unapotumia kitu tofauti na ambavyo umeambiwa, mwisho wa siku, mwanzoni inaweza kaonekana sawa, kidonge cha mafua au vile vitu vya mafua, wakati mwingine unaambiwa kunywa kimoja, lakini unaona kikinywa kimoja hichi kinaweza kisinisaidia, unapiga viwili. Na wakati mwingine unaona effect yake haraka, lakini kumbuka baada ya muda mwili wako unazoea ile dawa, na kiasi kwamba kesho na kesho kutwa unapokunywa haiwezi tena kusaidia jinsi ambavyo ingeweza kukusaidia mwanzoni. Kwa hiyo ni muhimu sana utumie sawa sawa na ambavyo menu imekuambia. Na vifaa tunavyonunua vingi vinakuwa na menu ya jinsi ya kutumia sawa sawa na yule ambaye amevitengeneza alikusudia vitumiwe. Kumbuka yule aliyetengeneza ana ufahamu mkubwa na kile ambacho unakinunua zaidi ya wewe ambacho unakitumia. Kwa hiyo ukishindwa kutumia ile menu yake, utashindwa kutumia kile kifaa kwa ubora ule ambao umekusudiwa. Ndivyo ambavyo Mungu na yeye alikusudia sisi tuishi, kwamba alitupa neno kama menu ya maisha yetu, kwa maana kwamba tukishindwa kuishika Biblia, tukashindwa kulisoma neno, tukashindwa kulisikiliza neno, tukashindwa kukaa katika misingi ya neno, tutashindwa kuishi kwa ubora ule Mungu alikusudia. Na wakati mwingine tutaanza kumlaumu Mungu. Tutaona atendi, tutaona afanye, tutaona ana nguvu, lakini Mungu alikusudia sisi tuishi sawasawa na neno. Kwa neno ni menu. Kwa na sisi lazima tusome neno. Kumbuka tutaijua kweli, tukishaijua kweli ndio tutawekwa huru. Kwa hivyo vifungo vya ufahamu, kama tunataka kufunguliwa, tunataka kuwa katika misingi au kujizungushia mazingira ambayo tutaendelea kuwa huru, lazima tuwe wasomaji wa neno. Tutakapokuwa wasomaji wa neno, ndipo hapo uhuru utakuwepo. Ndipo tutakuwa huru na tutakuwa huru kweli kweli. Ukisoma Biblia, Yesu alipokuwa anajaribiwa na shetani, aliendelea kusema imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Alimshinda shetani kwa neno. Alimshinda shetani kwa sababu alikuwa analijua neno. Kwa hiyo kama Wakristo tunataka kumshinda shetani, tunataka kufunguliwa vifungo vyetu, tunataka kuwa huru, tunataka ufahamu wetu uwe ni ufahamu ambao wenye nuru, wenye ufahamu ambao utatenda mambo makubwa sawa sawa na mpango wa Mungu, lazima tulijue neno. Imeandikwa. Mawazo baya likija, unasema imeandikwa. Mbona imeandikwa nisifanye hivi? Mbona imeandikwa nifanye hivi? Wewe wazo unatoka wapi kuniambia mimi nifanye tofauti ya hivyo? Kwa hiyo wewe wazo sio wa Mungu, hakika wewe sio wa Mungu, unaliweka pembeni.
Kuna mtoto mmoja aliokoka. Unajua wakati mwingine tunasema wale wanaotaka kuokoka kuna watoto wanakuja na tunamshukuru Mungu kwa ajili yao. Kwa hiyo kuna mtoto mmoja aliokoka, lakini alipokuwa amelala hiyo siku alikuwa kabla ya hapo alikuwa amefanya kosa la kuchukua sukari kutoka kwenye kile chombo cha sukari cha wazazi wake. Kwa hiyo alikuwa na hiyo tabia ya kula sukari. Kwa hiyo alipookoka, siku ameokoka, alipoenda kulala akaanza kukumbuka yale makosa aliyokuwa ameyafanya. Ni kama shetani anamwambia, unajua wewe kwanza ni mwizi, wewe kwanza unasemaga uongo, unapokula sukari mama akikwambia au akikuuliza unamwambia hapana, sijala, wakati ni uongo. Kwa hiyo akaanza kumwekea mashtaka. Yule mtoto akaamka, anaamka, anajaribu kujiambia, unajua mimi nimeokoka, najua mimi nimeokoka. Anaamka, anajaribu kusali kidogo, lakini akirudi tena ile hali inajirudia kama mara mbili tatu au mara nne. Akasema sasa nafanyeje? Akaamka akachukua Biblia, akafungua mistari kadhaa ambayo imeandikwa kwamba dhambi zangu zimesamehewa. Akai highlight, akaiandika au akapigia mstari ile mistari kwenye Biblia. Akafungua hiyo mistari afu akaiweka juu ya meza. Akamwambia sasa shetani, kama unaanza kuja kunihukumu saizi, kunikumbusha dhambi zangu, kwanza kabla ya kuja kwangu pitia kwenye Biblia, soma kilichoandikwa, afu ndio uje kwangu. Kwa maana kwamba shetani usinisumbue tena. Imeandikwa nimesamehewa. Imeandikwa mimi ni mtoto wa Mungu. Imeandikwa mimi nimekombolewa. Kwa hiyo kwa kulijua neno au kwa kutumia neno akaweza kulala usingizi mzuri hiyo siku. Kwa sababu gani? Anamwambia shetani, usinisumbue tena. Imeshaandikwa kwamba mimi nimesamehewa. Usinikumbushe yale makosa niliyofanya mwanzoni. Neno linatupa kujua kujithamini. Tumesema mtu ambaye ufahamu wake umenaswa kwenye mashimo huwa anakosa kujithamini. Anajiona hafai. Anajiona yeye sio kitu. Anashindwa kujikubali. Anaishi maisha ya chini, au anaweza kubali kuishi maisha ya chini kwa sababu yeye anajiona kwamba yeye ni mdogo sana. Tumeona stori za Gideon ambaye alishindwa kuishi maisha ya ushindi kwa sababu alikuwa anajiona yeye ni mdogo sana. Anatoka kabila dogo, familia yao ndogo, yeye mwenyewe ni mtoto la karibu ya mwisho nadhani. Akasema mimi siwezi. Kwa hiyo akakubaliana na yale mazingira, akaanza kujichukulia kwa udogo. Kwa hiyo kwa kusoma neno kunatutoa huko katika hali ya kuanza kuwaza mambo madogo au kushikwa kwenye katika kuwaza mambo madogo kunaanza kutufanya tuwaze mambo makubwa. Kwa mwaka huu tunaambiwa divine enlargement. Waza mambo makubwa, mambo ya kutisha, mambo ya kushangaza ulimwengu, mambo ya kubadilisha mfumo wa maisha yako, mfumo wa familia yako, mfumo wa ukoo wako, mfumo wa taifa na mfumo wa kimataifa. Yaani hayo yanatakiwa kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi ukawaza hivyo kama ufahamu haujawekwa huru. Na ndio maana tukisoma neno linatukumbusha uthamani wetu, uwezo wetu, kwa sababu sisi tuna uwezo, kwa sababu Mungu tunayemwabudu ana uwezo. Shetani anapiga ufahamu wako usimjue nguvu ya Mungu, kwa sababu ukishajua nguvu ya Mungu utaanza kujua nguvu yako. Ukishindwa kujua nguvu ya Mungu utashindwa pia kujua nguvu yako. Na Mungu atusaidie. Mtu mmoja akasema, unaposoma neno nalo neno linakusoma. Kwamba unaposoma neno na lenyewe neno, kwa sababu lina uhai, ni neno la Mungu, na lenyewe linakusoma. Yamkini unajiona uko vizuri, watu wanakuona uko vizuri, lakini nitakapokuwa nasoma neno, neno itaniambia, unajua Fungo, naamini kuna kitu hakijakaa sawa. Mbona siku hizi umepunguza kuomba? Mbona naona kama kiburi kinaanza kujiinua? Mbona umekuwa mtu aina fulani? Kwa sababu utakaposoma neno la Biblia, utakaposoma neno lako au utasoma Biblia, kuna vitu ambavyo umekaa ukajiona uko sawa, unajustify, unaona uko vizuri. Lakini neno litakukumbusha kwamba hiki sio sawa. Kwa hiyo neno linakusoma, linakubadilisha, linaanza kukufanya uwe bora kuliko ulivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo kama watoto wa Mungu ni lazima tusome neno ili tujizungushie mazingira ya kuwekwa huru na kufanya mambo yale makubwa sawa sana ambavyo Mungu alitukusudia. Neno la pili ni kutambua nguvu ya neema ambayo inazidi nguvu ya matendo. Kwamba tutambue kwamba neema ina nguvu zaidi ya kuamini kwamba matendo yatatusaidia sisi kufika mbinguni au kusaidia sisi kumpendeza Mungu. Paulo anapambana sana baada ya kuishi katika maisha ya kufuata sheria maisha yake yote. Anapokuja kuokoka, kombolewa na Yesu Kristo, anatambua kwamba ni neema ambayo inaweza kumkomboa Mungu, kwa sababu hata kama yeye hakustahili hata kuokolewa.
Kwamba Yesu Kristo akatoka mbinguni mzima mzima akaja kudili na yeye personally. Alijua kabisa hii ni neema, kwamba mimi Yesu Kristo angeniacha nife tu, ningekufa kwenye dhambi. Lakini amekuja amenikomboa, amenitoa kwenye utumwa wa kufikiri kwamba mimi niko bora, niko sawa, kwamba hao Wakristo ambao wanahubiri jambo tofauti na imani yetu, hawa ni watu waovu, wanastahili kufa. Kwa hiyo yeye akatambua kwamba ni neema tu, na ameongea sana kuhusiana na neema, akipingana sana na watu ambao wanazungumzia matendo, wanazungumzia sheria. Anawaambia hapana, huko ni kurudi kwenye utumwa. Wewe huwezi kukombolewa kwa sababu ya matendo, unakombolewa kwa sababu ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Kama dhambi iliingia kupitia mtu mmoja ambaye ni Adamu, basi tunaweza kukombolewa kupitia Yesu Kristo, mwana wa Mungu, Son of Man. Kwa hiyo kama tunaamini kweli, na naamini dini nyingi zinaamini kwamba dhambi iliingia kupitia Adamu, kwamba dhambi yangu mimi ilipitia kupitia mtu mmoja ambaye alishakufa miaka mingi, miaka mingi iliyopita, na mimi leo nahesabiwa dhambi yake. Kwa nini tusiamini kwamba pia kwenye ukombozi, ukombozi unakuja kupitia Yesu Kristo ambaye ni mmoja, kupitia damu yake aliyomwaga msalabani? Kwa hiyo kama hatuoni shaka kuamini dhambi inatoka kwa mtu mmoja, kwa nini tuone shaka kwamba ukombozi unaweza kutoka kwa mtu mmoja? Bwana Yesu asifiwe. Hapo tu ni akili shetani anajaribu kutuchezea. Kwa hiyo kumbuka, Yesu hakufa kwa sababu sisi ni watakatifu. Yesu alikufa kwa sababu sisi ni wadhambi. Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba wewe kwa sababu ya dhambi zako uwezi, Mungu hakupendi, Mungu hakutaki, Mungu hana faida na wewe, Mungu hakusikilizi. Hapana. Kama ni hivyo, Yesu asingekufa. Yesu asingesulubiwa. Yesu asingekubali kuacha enzi, kule kiti cha enzi, akaja duniani kama sisi tulikuwa wasafi, kama angeona hatufai. Kwa hiyo alikuja akijua kabisa sisi ni wenye dhambi. Kwa hiyo tujizungushie mazingira ya kuamini neema ndio itakayotukomboa. Sio zaidi ya hapo. Usiamini katika matendo yako, kwa sababu katika matendo kuna sehemu lazima utakosea. Naona Yesu Kristo, wale ambao walikuwa wanampiga yule ambaye alikutwa kwenye dhambi ya kuzini, yule mwanamke, wanataka kumpiga mawe, wanampeleka kwa Yesu Kristo. Akamwambia kama kuna kati yenu ambaye hajafanya kosa, basi awe wa kwanza kumpiga jiwe. Na wale wote wakaondoka. Inamaanisha kwamba walikuwa na makosa yao. Yesu alipokuwa anaandika chini, mimi naamini kwamba kuna vitu alikuwa anaviona kwamba wewe unaonyeshwa ni kama TV inawekwa mbele yao. Hawa ni mambo yangu. Naamini kwamba kuna kitu alikuwa anakiona. Achakiona, anajua Yesu anajua kwamba nimetenda kosa hili, anaanza kuondoka, anaanza kuondoka, anaanza kuondoka, yule mtu akabaki peke yake. Kwa hiyo na sisi wale watu walikuwa tayari kumpiga yule mwingine mawe kwa sababu wao walijiona wako sawa, walijiona wako safi, walijiona wanatenda jambo la Mungu kumpiga yule mwingine mawe. Wakasahau kwamba ni neema tu. Ni neema tu inayotukomboa. Sisi ni wenye dhambi, na Biblia inasema tukisema hatuna dhambi tunasema uongo, tunasema Yesu kwamba tunamfanya Mungu kwamba awe ni muongo, ambao sio kweli. Kwa hiyo tuamini, tujizungushie mazingira ya ufahamu wetu kutonasa kwenye kongwa, ni kuamini kwamba ni neema itakayotukomboa, kwa sababu tukijitahidi kwa akili zetu hatutaweza. Chunguza mawazo yako. Unawaza nini? Yanaendana na neno? Hayo mawazo ambayo unaacha kwenye akili yako yanaendana na neno? Unawaza nini? Tukisoma Wakorinto 2:10-15, Paulo anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo tunatakiwa kuteka nyara kila fikra. Kwa kila fikra inayotoka inayoingia kwenye akili yako lazima uchunguze. Hii ni ya Mungu, hii sio ya Mungu. Inaendana na neno? Hapana, inaendana na neno. Inaonekana nzuri lakini haiendani na neno, iweka pembeni. Hii sio yangu. Na inawekea mpaka, unaichora mpaka, unasema hapana, wewe wazo, ili wazo, hii fikra, hii sio sawa. Kwa hiyo lazima tujiwekee mazingira ya kuwa huru, ya kukombolewa ufahamu wetu. Kutoruhusu chochote ambacho ni kibaya kiingie kwenye ufahamu wetu. Kitakapoingia, kumbuka tulisema kinatengeneza ngome, na hiyo ngome inaweza kuwa ngumu sana kuondoka. Nilisema mtu ambaye anasema mimi siolewi kwa sababu amepitia labda changamoto au ameona watu kwenye familia, watu katika familia, katika ukoo ambao wameishi maisha magumu sana ya ndoa. Yeye akisema mimi siolewi, itamchukua muda mrefu sana hata atakapookoka kuanza kukubaliana Na ile hali ya kwamba ndoa ni nzuri. Nakumbuka Mchungaji Yona Selemani alikuja hapa akaongelea kwamba yeye kwa sababu alikuwa ametoka kwenye ile dini nyingine, Mchungaji Yona, okay, alikuwa ametoka kwenye ile dini nyingine ambao Yesu alikuwa anaonekana kwamba ni mwana wa Mungu. Alipookoka ilimchukua muda mrefu sana kuanza kumkiri Yesu kwamba ni mwana wa Mungu. Na anasema kabla ya kuanza kumkiri yeye alikuwa hajapokea Roho Mtakatifu na mambo yake yalikuwa hajafunguka. Lakini alipoanza kumkiri Yesu kwamba ni mwana wa Mungu, ndio ukombozi wake ukaanza kuja. Roho Mtakatifu akaanza kumiminika, akaanza kumtumikia Mungu kwa viwango vingine. Kumbuka alikuwa ametoka katika dini nyingine ambao kumtaja Yesu Kristo kama ni mwana wa Mungu ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo na sisi Mungu atusaidie. Kuna wazo likipenyezwa kwenye akili zetu, kuna wakati mwingine kutoka unahitaji tu neema ya Mungu. Na Mungu atusaidie tuchunge kila kinachoingia kwenye akili yetu. Lazima tujue kwamba ni sawa au sio sawa kufuatana na maandiko. Kuna somo ambalo tunakazana kufundisha sana siku hizi wanafunzi, inaitwa metacognition. Metacognition ni kwa urahisi is tunaweza kusema ni thinking about thinking or thinking of the ways of thinking. Kwa maana ya kwamba jua kufikiri jinsi inavyotakiwa kufikiri, au kuchunguza fikra zako na kujaribu kuzicontrol ili ufikiri sawa sawa. Kwa maana kwamba kama binadamu tunaweza tukayapima mawazo yetu alafu tukayabadilisha yakaanza kuenda katika mtazamo ule wa kimungu, sawa sawa na ambavyo Paulo huyu anasema huko miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo huyu jamaa alikuwa anajua nguvu ya metacognition, kuyateka mawazo yako, kuyacontrol mawazo yako, kuyafanya yaende sawa sawa na unavyotakiwa yaende. Kwa hiyo tunamwamini Mungu kwamba kama Paulo anasema basi inawezekana. Yamkini ni ngumu, yamkini sio jambo rahisi, lakini kwa baada ya muda utaanza kuona unaweza, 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 unaweza. Na mimi naamini baada ya muda fulani utaanza kuona ushindi katika kuwaza kwako, kufikiri kwako, kwa sababu umeshaweza kuanza kupima na kuchuja kile ambacho kinatakiwa kuingia kwenye akili yako na kile ambacho hakitakiwi kuingia. Kwa hiyo tukitaka kumshinda shetani lazima, Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka kumshinda shetani lazima tuchunge kile ambacho kinaingia kwenye akili zetu. Lazima tujitengenezee mazingira ambayo hayataruhusu chochote ambacho sio cha kimungu. Na jambo la mwisho kwa ufupi ni wokovu. Hatuwezi kumshinda shetani bila wokovu. Ni ngumu, haiwezekani. Wewe ni wa nani? Kwa sababu kama hujaokoka wewe ni wa nani? Kumbuka kuna falme mbili tu. Sasa kama wewe hujaokoka, haujamkiri Yesu Kristo kama ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, wewe ni wa nani? Kwa bila wokovu ni ngumu kuishi maisha ya ushindi. Ni ngumu fikra zako. Kwanza fikra yako tayari bila wokovu ni kwamba fikra yako haijakaa sawa. Ufahamu wako hujakaa sawa. Akili yako kuna sehemu haijakaa sawa. Kwa hiyo lazima tumkiri Yesu Kristo, tumpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tutakapompokea Yesu Kristo, ndiyo anayeweza kuanza kutubadilisha. Kumbuka yeye ndio mwenye nguvu. Tunataka kukombolewa, lazima yule mwenye nguvu zaidi ya yule ambaye alitufunga aje kutufungua. Akitokea mdogo zaidi ambaye alitufunga, yule ambaye alitufunga atakuja atuambie, wewe unataka kufanya nini? Kumbuka yule mwanapunda alipofungwa, wale wanafunzi wake walipoenda kujaribu kumfungua wakauliza, hey, mnafanya nini? Wakasema Yesu Kristo ametutuma. Wakasema kama ni Yesu, mchukueni, nenda naye. Kwa alikuwa ni Yesu Kristo kwa sababu alikuwa na nguvu zaidi ya wale waliomfunga yule punda. Tumekuwa tukisoma Luka 4:16 mpaka 19, na pale tunachoongelewa pale ni kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta, wenye vifungo vitaondoka, vipofu wataona, wenye makongwa yataondoka, wenye kila nira itavunjwa. Kwa hiyo Yesu Kristo amepakwa mafuta kwa sababu ana mamlaka, anaweza kutufungua vifungo vyetu. Kwa hiyo tutakapoenda, tutanyenyekea mbele zake, tutaomba na kwa uaminifu na kwa kushuka, Yesu Kristo anaweza kutufungua. Tunaenda kuomba. Anza kuambia moyo wako, anza kuiambia akili yako, mimi kuanzia leo nataka kuwa huru, nimechoka na kuwekwa Umateka wa ufahamu. Sitakaa huko tena. Yesu Kristo, naomba ingilia kati, unikomboe. Baba, tunakuja mbele zako. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, asante kwa sababu wewe una nguvu, asante kwa sababu hakuna jambo linalokushinda wewe. Hakuna. Yesu Kristo, una mamlaka, umepewa mamlaka mbinguni, umepewa mamlaka duniani. Umepewa funguo hata za kuzimu. Unaweza kufungua lolote ambalo limefungwa, na unaweza kufunga lolote ambalo Bwana unataka kulifunga. Watoto wako tunaomba Bwana, ingilia kati, ingilia kati. Ufahamu wetu Bwana ukawekwe huru, ukawekwe huru ufahamu wetu Bwana. Yale mawazo potofu Bwana, tunaomba kuanzia leo, asubuhi ya leo Bwana, yakafungwe, yakafungwe, yakafungwe katika jina la Yesu Kristo, ambalo ni jina kuu, oh Bwana, kuliko majina yote. Yale mawazo ya kuanza kuona ushindi, yale mawazo ya kuanza kuona upendo wa Mungu, yale mawazo ya kuanza kujithamini, kuanza kuona tunapendwa, kuanza kuona kwamba Mungu ana jambo jema juu ya maisha yetu, yakaanza kufunguliwa sasa, yakaanza kufunguliwa asubuhi ya leo, yakaanza kufunguliwa asubuhi ya leo. Tazama Bwana, kuna mtoto wako ambaye Bwana anakulia wewe Bwana, na amekuwa akikulia wewe muda mrefu, anahitaji kuona ukombozi, anahitaji kuona ukombozi asubuhi ya leo Bwana, anahitaji kuona jambo limekuwa amekuwa akikulilia Bwana likifunguliwa, likiwekwa huru Baba, likipatwa majibu sawa sawa Baba na imani ambayo amekuwa akiweka juu yako Bwana. Tunakuomba Yesu Kristo mwana wa Mungu li hai, utukomboe. Usituache watoto wako tukakaa na makongwa. Usituache watoto wako tukakaa na vifungo. Usituache watoto wako tukasekwa, tukasotwa Bwana kama mateka. Usiwache watoto wako tukaishi kwenye mashimo. Baba, tunasema rudisha, turudishe Baba kwenye mstari, turudishe Baba kwenye kusudi lako, turudishe Yesu Kristo mwana wa Mungu liye hai, turudishe kwenye mpango wa kuumbwa kwetu Bwana. Tunaona wale waliofunguliwa Bwana waliishia kufanya mambo makubwa. Wakina Gideoni wale ambao walikuwa wanajificha kwenye mapango, wakina Gideoni wale ambao walikuwa wanaishi katika hofu, baada ya kufunguliwa Bwana wakawa ukombozi kwa taifa zima. Wakina Sauli Bwana, wale ambao walikuwa wanakimbia kulitesa kanisa, baada ya kufunguliwa Bwana tunaona wakifanya mambo makubwa kwa ajili ya ufalme wako Bwana. Hata leo tunawasoma watu hao Bwana, kwa sababu Bwana baada ya kufunguliwa kwao ndipo ambapo Bwana uliwatumia kwa viwango tofauti. Na Bwana hadi siku ya leo tunasema asante, kwa sababu tunaamini wewe Mungu utakapotufungua kuna yale ambayo tumekuwa tukiyatamani kuyaona, ndipo atakapoanza kujidhihirisha yale matendo ya makuu ya Mungu, ile divine enlightenment ambayo tumekuwa tukikililia. Wakati mwingine tunaona katika ndoto, katika ulimwengu wa mwili tunaona Baba tofauti, tunaona Bwana tukiwa chini, tunaona Bwana tukiwa Bwana hatujabarikiwa. Kile kitu ambacho ulikuwa Bwana umepanga tukalie, tunaona Bwana hatujakikalia. Asubuhi ya leo Bwana tunaomba ingilia kati, tunaomba ingilia kati ya mfalme wa wafalme, tunaomba ingilia kati ya Bwana mabwana, tunaomba ingilia kati ya Mungu, oh Yesu Kristo, tunaomba ingilia kati, ingilia kati, achilia mafuta mabichi yakavunja hizo nira, achilia mafuta mabichi yakaondoa hizo nira, achilia damu ya Yesu Kristo ikavunja na kuharibu, achilia damu ya Yesu Kristo, na kwa jina la Yesu Kristo tunatuma matetemeko yakafungua vifungo hivyo, yakaondoa hivyo vifungo, tunatuma radi yakabomoa hivyo vifungo, hivyo vifungo visimame, watoto wako tuwe huru na tuwe huru kweli kweli. Tunakushukuru Bwana, tunasema asante kwa sababu Baba tumekuja kwako, na wewe Bwana sikio lako sio zito, na wewe Bwana umekuwa mwaminifu, umetufungua Bwana, tunatembea katika uhuru yako, tunatembea katika amani yako, tunatembea katika furaha yako, kwa sababu Bwana umetupa Samueli wetu Bwana. Hatutaondoka kwa machozi tena, hatutakaa katika machozi tena, tutakaa katika furaha Baba, kwa sababu najua yeye Mungu uliye mkuu Bwana umetutendea mema, umetutendea mema, sio kwamba tunastahili, lakini neema yako Bwana imetufunika. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Mungu akubariki. Tembea ukiwa na amani, tembea ukiwa na furaha, tembea ukiwa na tumaini katika Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo anayefungua vifungo ameviona vifungo vyako na ufahamu wako umekuwa huru, na chochote ambacho kimekuwa kikisumbua maisha yako, tembea ukiwa haujihukumu tena, kwa sababu Yesu anakupenda, anakuwazia yaliyo mema, anakuwazia ambao ni baraka. Na utakapotembea katika ufahamu huo, tunaamini kwamba Mungu ataendelea kukuwezesha Yale yaliyo makubwa sawa sana mpango wake. Barikiwe.